Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tano za kwanza, nini kimewafanya Ruvu Shooting wakafanikiwa kupata bao la kwanza la mapema na kitu gani ambacho Yanga wameongeza juhudi wakasawazisha bao hilo? Hapa studioni kama ambavyo unatusikia hapa, mimi ni Omar Katanga, niko na Salama Ngale, hali kadhalika Ayubu Hinjo. Tuanze kwako Salama, dakika 45 za kwanza, umeridhika na kile ambacho ulikuwa unakifikiria kwamba kitatokea?
Ya, mimi binafsi nimeridhika. Nimeridhika kwa mazingira yote ambayo yametokea kwenye pitch. Aina ya maamuzi pia nimefurahishwa nayo kwa sababu ukitazama ni mechi ambayo kila mmoja aliamini kwamba naweza kwenda kumtangulia mwenzangu kufunga. Yanga amempress sana Ruvu Shooting. Ruvu pia alipopata nafasi akampress Yanga na ameenda kupata goli la kwanza. Wamecheza kwa namna ambavyo Ruvu unawatazama mara baada ya kupata goli, wakawa wajitahidi ku maintain status yao kwamba tusishambulie sana wala tusiruhusu sisi kushambuliwa. Wakawa wajitahidi kupiga pasi na kutengeneza hali tulivu katikati ya kiwanja ili kutokuruhusu kufanya makosa mengi. Lakini Yanga wakaja wakawaruhusu Yanga wakaja kwa press na kutengeneza mazingira ya counter attack ambayo ni zimepiga counter attack mbili au tatu. Nafikiri ilikuwa ni ya pili au ya tatu ambayo imezaa kadi nyekundu, ambayo kama si ubora wa mlinda mlango Mohamed Makaka, unaweza ukasema Yanga alikuwa ana goli moja tayari la kuongoza, na hii incident labda ya kadi nyekundu ingewafanya wao kuwa nyuma zaidi ya Ruvu Shooting, lakini unamsifia pia mlinda mlango ametekeleza majukumu yake vile ambavyo inatakiwa. Kwa mazingira yaliyotokea kwa upande wa Yanga, unaona kwa kiasi kikubwa Ruvu Shooting walijitahidi kutengeneza mazingira ya ile mianya ambao walikuwa wanapiga pasi ama sehemu ambazo wao wanaenjoy kukaa na mpira kwa muda mwingi, wasio wanaruhusu haswa kabla ya Ruvu Shooting kupata goli. Kwa maana unamtazama Fei alikuwa ni mtu ambaye anashuka sana deep, ama muda mwingi unamuona anapanda yeye juu, alafu Fiston Mayele anashuka chini ili kuja kutengeneza mazingira ya msawazo na kukokota mpira katika mazingira ambayo atawafanya wao wanakuwa huru zaidi. Namna ambavyo Ducapel Moloko pamoja na Yakuba Sonyi kabla hajatoka na kuingia Saido Ntibazonkiza walikuwa na muda mwingi ambao walikuwa wanakaa juu ya nusu ya pili, kwa maana kwenye nusu ya Ruvu Shooting, ili kutengeneza mazingira kutokuwa kuwapa uhuru aidha fullback ama safu ya kiungo ya Ruvu Shooting ifanye maamuzi ambayo yatawafanya kuja kujutia baadaye. So kwa mpango kazi huo Yanga ilikuja ikawalipa, lakini Ruvu Shooting nao pia unajaribu kuangalia muda mwingi Rashidi Juma alikuwa anakaa juu ama anatazamana macho kwa macho na Juma Shabani kabla hajahama upande karibu na kusogea. Alikuwa anatengeneza mazingira kumnyima uhuru wa kupanda Juma Shabani, kwa sababu muda mwingi akipata mpira tunajua kwamba Rashidi ni mtu ambaye anaweza kukaa na mpira lakini pia ana kasi. So ilikuwa inamfanya Juma Shabani asubiri Yanga ikiwa haina mpira ndio anatembea taratibu anakwenda kusimama kwenye mstari ambao na juu ya mstari ambao wanatenganisha Ruvu Shooting na Yanga, kwa ajili ya kutengeneza mazingira kwamba kama pasi itakuja basi asiwe na safari ndefu ya kukokota mpira kuelekea katika lango la Ruvu Shooting. So mazingira hayo yakaufanya mchezo kuwa wa pande zote mbili kushambuliana kwa zamu. Eneo la kati pia limeweza kutengeneza mazingira Ali Kombo na Shabani Msala kabla mazingira ya kadi nyekundu hajatokea, mazingira goli hajatokea, alijitahidi kuweka msazo katika eneo sambamba na awali pale nilizungumza kwamba ni Khalid Aucho na Yannick Bangala, kumbe ni Mukoko Tonombe na Yannick Bangala.
Bangala.
So tumeona muda mwingi wanachana nafasi kubwa ya kufanya maamuzi. Niki muda mwingi unamuona yuko chini, Mukoko anapanda juu. So tafsiri yake ni kwamba hata eneo la kati huoni kama Bangala anapigwa pressure ambayo anasema inamfanya akomiti makosa. Mukoko pia humuoni kama anapitia changamoto ambayo inamfanya labda muda mwingi awe sambamba na Yannick Bangala. So mechi imekuwa nzuri na mimi nimependa jinsi ambavyo wanashambuliana.
Mimi kwa upande wangu Salama, nahisi ya shida kubwa ya upande wa Yanga bao la kwanza au jinsi Ruvu Shooting wanavyocheza ni kutokana na aina ya midfield ambao wako nayo. Aucho anakosekana, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa ana kuonyesha utofauti ndani ya timu. Alikuwa anaweka ugumu katikati, lakini pia huwezi kumwona akicheza mbali na namba 6 wake.
Maanake ni kwamba alikuwa akijaribu kustick katikati, anapokea mipira kutoka chini na kuisafirisha kwenda juu, lakini ukija ukitazama utofauti wake kati yake yeye na Mukoko upo hapa. Mukoko anacheza vile ambavyo yeye anacheza ni box to box midfielder.
Ndio.
Uwezo wake wa kutoka kwenye kituo kimoja kwenda kwenye kituo kingine unaweka mita zaidi ya 5 mpaka 6 kati yake yeye na Bangala, ambao unaweza kuona kabla ya Ruvu Shooting kuwa pungufu kiwanjani, hawakuwa na mshambuliaji halisi ndani. Eneo ambalo Pius Buswita, eneo ambalo Dabi, eneo ambalo Rashidi Juma walikuwa wanakwenda kuliattack eneo la Yanga. Rashidi Juma ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza pembeni zaidi, lakini unamwona akipata mpira anajaribu kwenda kuattack eneo lile. Pius Buswita anasogea pale. Bangala kakutana one against one na wachezaji watatu wa Ruvu Shooting kwa nyakati tofauti uwanjani, na wanapata option ya kupiga pass kwenye maeneo ya pembeni zile 1-2 na kuondoka, kwa sababu katikati hakuna ugumu ule ambao ulionekana kwenye michezo minne iliyopita wa viungo wale wawili ambao hawaachiani nafasi kubwa kiwanjani. Bangala akipanda, Aucho utamuona yuko chini. Aucho akisogea juu, Bangala utamuona chini, kwa sababu hawakupeana space kubwa kati yao. Mukoko yuko ndani anafanya kazi kubwa sana kukimbia kwenda sehemu yoyote ambayo kuna mpira. Ndicho kitu ambacho nafikiri Boniface Mkwasa alipotambua kwamba Aucho anakosekana kwenye mchezo huu, njia pekee ya kuiattack Yanga ni kutoa ni kuona Mukoko akiondoka kwenye eneo la katikati kwenda kusaka mpira ulipo, basi ile space ambayo inapatikana wachezaji hao waweze kuingia eneo hilo na kwenda kuwashambulia Yanga. Of course walifanikiwa kwa zile dakika 15 za kwanza mpaka 20 kwa kuwaweka kwenye wakati mgumu Yanga, na uliweza kuona kulikuwa na ufanisi mdogo wa wachezaji wa pembeni wa Yanga, Kibwana Shomari sambamba na Juma Shaban ambao hawakupata space kubwa, kwa sababu Rashidi Juma, Marcel Bonaventure licha ya kuanza kama force number 9, lakini mpira alikuwa anaombea pembeni kulia kwa Shomari Kibwana. Kwa hiyo unakuja kuona kulikuwa na wakati mgumu wa fullback za Yanga kufunguka kwenda juu, lakini baada ya Ruvu Shooting kupata kadi nyekundu inakuonyesha sasa timu yote imerudi nyuma, timu yote inacheza nyuma ya mstari wa kati kulinda eneo lao. Kapata kadi beki wa kati na Boniface Mkwasa kafanya sabu ya beki wa kati ili kwenda kuziba ile nafasi, na Rashid Juma kasogea kama mshambuliaji wa kati kuchukua nafasi ya Marcel Bonaventure. Kivyovyote vile namba ya wachezaji wengi iko chini ya Ruvu Shooting wakipokea mashambulizi ya Yanga.
Kidogo tu dakika 45 za pili ambazo zimemalizika kumaliza dakika 90 zote mechi hii kati ya Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting. Ayubu.
Yeah, performance nzuri kwa Yanga, hasa kipindi cha pili kulazimisha kufunga mabao mawili yale, bao la penalty kupitia Juma Shaban, lakini pia Mukoko Tonombe akifunga bao la tatu kwa pasi nzuri sana ya Faridi Musa. Kwa Ruvu Shooting baada ya kuwa pungufu ulikuwa huwezi kuona ufanisi wa timu sasa kwenye kuzuia na kushambulia. Kwa kiasi kikubwa timu ilikuwa iko nyuma, wakijaribu kuweka wachezaji wengi mbele ya lango ili kupunguza nafasi ambazo Yanga wangezitengeneza. Hata hivyo Yanga wameondoka na mabao matatu. Ulikuwa tunaweza kusema wangefunga hata mabao matatu mengine kutokana na nafasi walizotengeneza. Fiston Mayele peke yake amekosa nafasi mbili za wazi. Moloko kabla hajatoka, itakumbukwa pia Feisal, licha ya kufunga bao la kwanza lakini bado kuna nafasi aliipata. Lakini kwa kitu ambacho amekipata muhimu ni pointi tatu na wamezipata Yanga kwa performance nzuri kabisa kiwanjani. Lakini Katanga ukienda ukiangalia au ukirudia ile penalty utagundua kwamba mpira ulikwenda kumgonga Fiston Mayele mkononi na sio Sonso ambaye mwamuzi alikwenda kuitafsiri moja kwa moja kwamba ni mkwaju wa penalty.
Ndio. Kwa hiyo sio penalty halali ile.
Kwa tafsiri mwamuzi ni penalty.
Sio umemgonga Fiston Mayele.
Ya mpira ukirudia Mpira umekwenda kumgonga Fiston Mayele mkononi.
Feisal Mayele. Kwa hiyo maana yake kama ni hivyo sio penalty.
Ni penalty kwa sababu mwamuzi kaitoa.
Ala.
Alafu kingine kwa kuwajuza wasikilizaji wa ULive, baada ya Yanga kutoweka clean sheet, inabaki timu moja, Simba.
Ndio. Ambayo ndo ina clean sheet mpaka sasa.
Yani timu ambayo haijaruhusu kufungwa kwenye mechi walizocheza.
Si ndio maana yake wanaendeleza yani.
Yes, wana clean. Kwa hiyo tunasubiri kesho dhidi ya Namungo kuona na wenyewe watafutiwa
Ama itabaki vile vile.
ama itabaki vile vile. Lakini kwenye timu ambazo hazijapoteza mpaka hivi sasa, timu tatu. Yanga kwenye michezo mitano wameshinda yote. Simba hawajafungwa kwenye michezo minne waliocheza, wametoa sare 2 na kushinda 2. Lakini pia Mbeya Kwanza nao hawajafungwa.
Hawajafungwa.
Kwa hiyo kuna timu tatu tu ambazo bado hawajaonja ladha ile ya elo.
Sio hawajafungwa. Kufungwa gol, mpira umeingia golini.
Hakupoteza mchezo anazungumzia.
Ndio unyooshe maelezo hapo.
Hawajapoteza mchezo ya.
Kiswahili kizuri kweli ukikinyoosha.
Hajapoteza mchezo.
Basi ziko tatu.
Hajapoteza mchezo, eh?
Ya kwanza wazee wa comeback.
Na wanasema kabisa kwamba hatufungwi. Admin wao ameandika hatufungwi.
Oho.